Ebana, toka mwaka 2019 ilikuwa ni Septemba, kipindi ambacho Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara Tanzania, ambapo alijiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Kiang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Father Abraham Sadala na majina mengi kibao. Kumekuwepo kuna maneno fulani hivi ambayo mengi tumekuwa tukiyasikia kwenye ngoma zao, kwa upande wa Diamond, kwa upande wa Harmonize, ambayo ni kama vijembe. Ukikaa tu utasikia kwamba alina meno hilo Simba zee, kila dem lazima litangaze, acha nilikaragaze na maneno kama hayo. Lakini ukienda upande wa pili pia utasikia maneno kama nawashusha, utasikia maneno kama kuimba wataimba lakini kunifikia bado sana. Lakini ukirudi huku pia utasikia maneno fulani hivi kama mwambieni huyo chui, I mean huyo paka anajiita chui aache kudandia bifu kwa sababu chanzo hakijui. Lakini pia ukienda upande wa kule utasikia mara mjomba Nchumali. Kwa hiyo kumekuwepo kuna mrushiano fulani hivyo maneno ambao umekuwa ukiendelea. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo this time around ameamua kuvunja ukimya na kuweza kuweka wazi kwamba mtu ambaye anamshindanisha na mtu yeyote kwenye hili game anakuwa anakosea, kutokana kwamba heshima yake inabidi iwepo. Lakini pia ameweza kusema kwamba yeye ana sound poa. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimehappen from A to Z, kama ambavyo waga nafanya. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa utajua vipi kwamba bado hujasubscribe katika channel yetu? Utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza tu ile neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, utaona limebadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka litakuwa halina rangi. Na yote kuambia kwamba tushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, as I told you before. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka nikusanue nacho ni kwamba utabidi utufanyie hivyo alafu tuende sawa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara Tanzania, ama Wadada Wolper alikuwa akipendea kumuita Raji, kupitia katika Insta story yake ameandika hivi: "You are so long if you compare me with any artist in the game, cause I sound better than anyone you know." Anakuambia kwamba unakuwa unakosea sana pale ambapo unamlinganisha pamoja na msanii yoyote ambaye anafanya Bongo Flava, kwa sababu yeye ni bora zaidi kuliko mtu yoyote. Anasema I'm going to change this game, just a matter of time. If you listen to High School, I hope you know what I'm talking about. I'm doing this for new generation. Anakuambia kama unasikiliza High School utakuwa unaelewa kile kitu ambacho anakizungumzia. Nafanya hivi kwa ajili ya kizazi kipya. Kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound. Anakwambia kama umeshazeeka una zaidi ya miaka 50, tayari huwezi ukaelewa muziki ambao wanaofanya. Sasa watu tukaamua kwenda mbali na kuanza kufikiria kwamba huenda kuna watu ambao wamewalenga ambao wanahisi kwamba wana zaidi ya miaka 50 kwenye game. Ukiangalia kwa upande wa WCB, watu ambao tayari wameshazidisha miaka 50, unaweza ukamzungumzia Mkubwa Fella, ukamzungumzia Babu Tale, ukamzungumzia mtu mzima Sallam SK, Mendes. Na huyu ndio mtu ambaye amekuwa kidogo amekuwa ni mtu ambaye hapatani vizuri na Harmonize toka kipindi ambacho yupo kwa record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda amewalenga moja kwa moja watu kutokea WCB Wasafi, lakini bado hatujajua mlengo ulikuwa vipi. Lakini hapo wanavyosema kwamba yeye hatakiwi kulinganisha na mtu yeyote, huenda hapa dogo limeenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, kutokana kwamba ndo mtu ambao wamekuwa wakimlinganisha naye day and night kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini as I told you before kwamba nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana yaweze kuhusika hapo kwenye comment section. Lakini kumbuka kule kushare pamoja na kusubscribe, itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As I told you before, ukishatuwekea maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikusane nacho this time around ni kwamba napenda niwashukuru, ni recognize ile love ambalo wamekuwa wakituonyesha wanetu kutokea 254 Kenya, lakini wanetu kutokea 256 Uganda wamekuwa mkishow love, wanetu kutokea hapa ndani ya Ya 255 Bongo Tanzania pia amekuwa ni wale ambao mmekuwa mkishow love now and then, bila kuwasahau wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Nazungumzia sehemu kama Congo, Rwanda na Burundi. Tumekuwa tukiwa recognize kwa comment section ndio ambapo mmekuwa mkishow love na ujazo wa kutosha, na sisi tumekuwa tuki appreciate. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na sisi, endelea kupata zile taarifa zote ambazo unastahili kuzipata, yale ma infotainment yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuya unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nayo this time around, kutokana kwamba sisi tumekuwa tuache kitu nyuma. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea info juu ya info, taarifa juu ya taarifa, madude juu ya madude, ili tuweze kuenda sawa, tuweze kuishi poa kabisa na maisha mengine yaweze kuendelea. Na kikubwa pia nipende kutoa shout out kwa wanetu ambao ni Drama Teaser, niweze kupenda kutoa shout out kwa Mtoto Media, niweze kutoa shout out kwa Stevens News Online TV, lakini The Boss TV. Ni watu ambao wamekuwa wakikomea sana kwa comment section, lakini pia wamekuwa wakishow love. In case you don't know, album ya mtu mzima Harmonize inazungumzia High School inazidi kufanya maajabu kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Spotify, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Boomplay. Ni moja kati ya album ambazo zimekuwa ni album bora, na tayari as I told you before kwamba tayari kashaachia video, na hiyo video ni ya wimbo namba 2 ambao unapatikana katika albamu hiyo, na si mwingine ni wimbo ambao unafahamika kama Outside. Video imefanyika nchini Nigeria, ikiwa imefanyika chini ya director ambaye ana mafanikio makubwa, si mwingine ni director TG Omol, mmoja kati ya madirector ambao wana mafanikio makubwa ndani ya mipaka ya Nigeria, kutoka kwamba ameweza kutengeneza vitu vingi, ameweza kuwafungulia milango vijana wengine wachanga, lakini pia ameweza kufanya vitu vikubwa, ameweza kufanya videos, music videos na wasanii wengine wakubwa. Nazungumzia kina Burna Boy, nazungumzia kina Davido, nazungumzia kina Wizkid na wasanii tofauti tofauti ameweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari kuweza kufanya kazi na director mkubwa kutokea nchini Nigeria. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, but as I told you kwamba maoni yako nimekuwa ni nayategemea sana, na kikubwa kama kawaida yetu, ukishaweka maoni yako kwa comment section tunakujibu muda huo huo. Kitu kingine kikubwa kwenye entertainment this time around ambacho kinashika headlines ni ile issue ya Diamond Platnumz kuonekana katika yani yupo kwenye pozi fulani hivi za kimahaba pamoja na mama mzazi na mzazi mwenzake, si mwingine ni Zarina Hassan, wengi wakipenda kumuita Zari the Boss Lady all the way from South Africa. The way ambavyo wamekuwa wakishow chemistry fulani hivi, wakifanya co-parenting kuweza kuwalea watoto wao, ni jambo ambalo limeweza kutia heri, linaonekana ni jambo la baraka na kila mtu ameweza kulibless, kuonekana wazazi ambao wamezaa watoto kwa pamoja, wanalea kwa pamoja, ni jambo la heri kweli kweli, na kila mtu ameweza kulisupport. I got no more words what I can say. I wanna thank you for each and everything you did, and I sign